Yeah. Oh, ah. Kila maisha yana safari yake. Kuna safari za kutafuta mafanikio, kuna safari za kutafuta ndoto, kuna safari za kutafuta mahali pa kuitwa nyumbani, lakini kuna safari moja ambayo ni kubwa kuliko zote, safari ya moyo, safari ya hisia, safari ya kumpata mtu ambaye atatembea nawe hata njia inapokuwa ndefu. Mimi nilianza safari yangu peke yangu, nilitembea katika njia nyingi, niliona furaha,
Niliona huzuni,
nilijifunza kupitia maumivu, nilijifunza kuwa si kila anayekuja amekusudiwa kubaki. Wengine huja kama masomo, wengine huja kama kumbukumbu, lakini siku moja njia yangu ilikutana na yako, safari yangu ikabadilika.
na tangu hapo
Sikuona tena barabara ndefu, niliona matumaini. Sikuona tena changamoto, niliona nafasi ya kukua pamoja, kwa sababu nilipokutana na wewe nilipata kitu ambacho sikikuwa nakitafuta. Nilipata upendo, na sasa sitaki kutembea njia hii bila wewe, kwa sababu hii sio safari yangu pekee, hii ni safari yetu.
Safari ya upendo.
Oh, oh, eh. Kabla yako nilikuwa nikikimbiza siku zangu, nikijaribu kuelewa maana ya furaha. Nilikuwa na tabasamu mbele za watu, lakini ndani nilikuwa na maswali mengi. Je, kuna mtu ambaye atanielewa kweli?
Je,
Kuna mtu ambaye ataona moyo wangu
kabla jaona makosa yangu?
Je, kuna mtu ambaye atabaki hata baada ya kuona udhaifu wangu? Halafu kaja, sio kwa ahadi kubwa,
sio kwa kelele, bali kwa upole.
Ukanionyesha kuwa upendo unaweza kuwa salama, ukanionyesha kuwa mtu anaweza kukubali mambo ambayo wengine walikataa. Ukanifanya nijisikie muhimu, ukanifanya niamini tena. Na hapo nilijua baadhi ya mikutano maishani
haiji kwa bahati,
inakuja kwa sababu kuna hadithi ambayo inapaswa kuandikwa, na hadithi yangu
iliandikwa na wewe.
Tutapita milima,
tutavuka mabonde,
tutakutana na siku ngumu,
lakini sitarudi nyuma,
kwa sababu kila hatua ninayopiga ikiwa uko karibu yangu inakuwa rahisi.
Kila changamoto ikija,
tutaiangalia pamoja,
kila ndoto ikituita,
tutaifuata pamoja. Hii ni safari safari ambayo nataka kwenda nawe,
ya upendo, hatua kwa hatua,
siku baada ya siku, mwaka baada ya mwaka.
Hii ni safari ya upendo.
Hakuna umbali utakaotutenganisha, hakuna dhoruba itakayovunja kile tulichojenga.
Nitakuwa mkono wako, nitakuwa nguvu yako, nitakuwa mtu anayekuambia
tusonge mbele, kwa sababu safari yangu nzuri zaidi ilianza nilipokutana na wewe. Nakumbuka macho yako yalivyoniambia mambo mengi ambayo maneno hayakuweza kusema.
Kulikuwa na amani ndani yake,
kulikuwa na ukweli, kulikuwa na matumaini. Nilihisi kama nimefika mahali ambapo moyo wangu ulikuwa unasubiri kufika. Tangu siku hiyo nilianza kuona dunia tofauti. Maua yakawa na rangi zaidi, siku zikawa na furaha zaidi, nyimbo zikawa na maana zaidi, kwa sababu kila kitu kizuri.
Nilipopata ushindi, mtu wa kwanza niliyotaka kumwambia
alikuwa wewe,
kwa sababu furaha ikiwa haishirikishwi haijakamilika. Safari yetu imeanza,
njia bado ni ndefu,
lakini moyo wangu una amani kwa sababu
ninajua
mahali popote tutakapokwenda
nitakwenda nawe.
Hii ni safari, safari, hey!
Safari ya upendo.
Oh, oh. Safari ya upendo. Safari yoyote duniani ina njia rahisi na pia ina njia ngumu. Kuna wakati jua linawaka, kuna wakati mawingu yanafunika anga, lakini nilijifunza jambo moja. Mtu sahihi sio yule anayekuwepo wakati kila kitu ni kizuri. Mtu sahihi ni yule anayeshika mkono wako wakati njia imekuwa ngumu, na wewe umenionyesha maana hiyo. Ulibaki wakati nilikuwa sina majibu, ulinipa nguvu wakati nilikuwa nimechoka, ulinipa tabasamu wakati moyo wangu ulikuwa umejaa mawazo. Hukupenda tu sehemu nzuri zangu, ulikubali hata zile sehemu nilizokuwa nazificha. Uliniona kama binadamu, sio mtu mkamilifu, na hilo ndilo lililonifanya nikupende zaidi,
kwa sababu katika dunia ambayo watu wengi wanatafuta ukamilifu,
wewe
hutafuta ukweli.
Oh. Safari yetu imeanza, njia bado ni ndefu, lakini moyo wangu na amani,
kwa sababu ninajua
mahali popote tutakapokwenda, nitakwenda nawe. Hii ni safari, safari ya upendo. Safari yoyote duniani kina njia rahisi.